Kwa hiyo tuliahidi kuimarisha huduma za afya kwa mama na mtoto, kuimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba, vifaa saidizi na vitendanishi. Lakini tuliahidi kujenga na kuimarisha vituo vya afya, kuimarisha mfuko wa bima na kuanza awamu ya pili ya ujenzi wa hospitali za halmashauri. Kwa wananchi wa Karatu ninawapongeza sana kwa hatua hii, mmepata kitu kizuri sana. Sasa niwahakikishie kwamba kwa upande wa dawa na vifaa tiba tumejipanga kwamba tutawezesha hospitali hii na hospitali nyingine za wilaya katika nchi yetu kupata vifaa tiba, kupata dawa, lakini pia watumishi. Lakini naomba nitumie nafasi hii kuwaagiza viongozi wa wilaya na viongozi wa hospitali hii msimamie kwa uaminifu dawa ambazo zitaletwa na serikali kwa ajili ya matumizi ya wananchi, zisiishie kwenye hospitali zenu binafsi. Tafadhalini sana. Tumesikia hapa juu ya wizi wa vifaa. Huo ni uhujumu wa uchumi, na sina lugha nyepesi kwa hao. Hawa ni wahujumu, watafutwe, wasakwe, wakamatwe kokote walipoiba, sio hapa peke yake, popote nchini. Wanaturudisha nyuma, ni wahujumu wa uchumi. Kiwakamata, pelekeni kwenye vyombo vya sheria. Kwa nawaomba sana ndugu zangu wa Karatu, hospitali hii mliyopata ni kitu kizuri kweli. Kwa hiyo muitunze na msiruhusu mambo ya namna hii. Vifaa hivi vinanunuliwa visaidie wananchi na sio matumbo ya waroho wachache wanaokwenda kuviuza au kupeleka kwenye hospitali zao binafsi. Kwa hiyo naipongeza pia serikali ya mkoa wa Arusha, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na timu yako, lakini pia wananchi kwa kusimamia na kushirikiana kukamilisha ujenzi wa hii hospitali.